Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Tuna bahati kubwa sana mpaka sasa hivi Tanzania hatujapata maambukizi kutokana na Watanzania wenyewe. Tunapata maambukizi kutoka nje wanaoambukiza Watanzania. Hili naomba kulisisitiza sana kwa mazingira yetu Tanzania, na bahati hii tulioipata, tunahitaji kwa Watanzania wenyewe kwanza kuona umuhimu wa kuchukua hatua za kujikinga, kwa sababu hatuna mtu ambaye ni Mtanzania amezalisha maambukizi. Na ila alimsisitiza waziri, na mimi nataka nilisisitize sana. Nataka nikupeni practical experience tuliona sisi Zanzibar. Bandari ya Mkoani peke yake Pemba kwa wiki inaingiza watu 6,000 wanaosafiri from up and down, wanatoka Kenya, wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Tanga, wanatoka wapi, wanaingia kwenye bandari moja tu ya Mkoani peke yake. Bandari ya Wete kwa wiki watu 2,500. Juzi tulipokuwa wenzetu Kenya wamefunga mpaka, wilaya tu ya Micheweni peke yake 1,500. Wilaya hii moja. Tukapima vijoto tukamaliza. Lakini hadithi haishii kupima joto. Na hili ndio tatizo ambalo tunajaribu kule address. Nataka Watanzania waelewe. Tunapowaambia wenzetu jamaa mlioko nje pumzikeni kidogo, watuelewe kwamba huku ndani tuna kazi kubwa. Watu 134 tuliowaweka kwenye karantini Zanzibar sasa hivi, madai yao kana kwamba sisi tuko kwenye pepo, tunaishi peponi, na wao wanataka waishi peponi. Kumbe tuko kwenye crisis, tumewasaidia, tumewaweka pahala ili tuweze kupimana. Kwa nini tuwapime? Tunawapima kwa sababu muda wa huyu mdudu kuiva mpaka akawa na athari si chini ya siku 14. Namuita mdudu mimi kabisa. Maana ndio Kiswahili sahihi, utakuambia virus tu tuelewe. Na tumeona sisi mmoja, watu wawili wamefuatana pamoja, wanatokea Ujerumani, wamepita Ufaransa, wakaja Nairobi, wakaja mpaka Zanzibar. Mmoja tumempima, tumepeleka vipimo vyote, mmoja akaonekana negative, mmoja positive. Yule yule ambaye alionekana negative kabla siku 14 hazijamalizika anaonekana positive. So take an example, kama yeye tulimwachia akatembea. Si tumeona positive, tumemwacha akatembea. Siku 14 hazijamalizika, katikati akakumbana na Hamad Rashid, hali ingekuwaje? Ndio unaona marais wengi huko wamekutana na maids wao huko nje, mambo yamekuwa yameharibika. Nataka muione hivi katika uzito wake. Kwa serikali inapochukua hizi hatua za kusema wewe unakaa kambini siku 14 na tunakupima na tunakuchunguza, hata kama umepona bado tunaendelea kukuchunguza, ni halali kabisa, ni haki kutokana na nature ya huyu virus. Zinaweza kabisa ukapita pale tukaumilika, temperature yako nzuri, after 4-5 days mambo yakabadilika. Lakini tumekupima ukasema mimi niko sawa sawa. Hili naomba sana waandishi mlisikamatie sana. Serikali haina nia ya kumweka mtu kambini ikamtesa tena mtu wenyewe raia, lakini nia yetu ni kutaka usalama wa nchi yetu, kwa sababu mpaka sasa hatujapata Mtanzania ndani aliyetuzalishia maradhi haya. Tunataka tuendelee na hiyo spirit, na hii lazima ilindwe kwa nguvu zetu zote. Wanaokuja watuelewe tunapochukua hatua za kudhibiti ili Watanzania wasipate maambukizi. Nikupeni mfano tena ulio hai. Katika familia yetu sisi alishukiwa mtoto wangu, naisema mbele yenu kabisa muione. Tukaenda Muhimbili, tukakaa pale, tukaenda kwenye holding, akaulizwa umekutana na watu wangapi? Si chini ya watu 50 including mimi waziri wa afya ambaye ni mtoto wangu. Nataka kupeni live example. Maana yake ingekuwa yeye ni positive, maana yake watu wote 50 alikutana nao wenyewe lazima na wawe positive au suspected to be positive. Hao 50 hatujui na wao wamekutana na watu wangapi. You are talking about a chain of 100 to 200 people. Je, do you have that capacity ya kuweza kuwachunguza watu hao? Nataka muone ukubwa wa tatizo ambalo lipo mbele yetu na tahadhari ambazo tunazichukua kama Wizara ya Afya.
Wananchi watuelewe. Na ndio maana tunasema unapopata ishara tu ya kuwa wewe kidogo una tatizo, please come forward, tuone namna gani tunaweza kukusaidia. Pili, tupe taarifa sahihi, umekutana na nani na nani, umeenda wapi na wapi, ili tufanye hiyo kazi. Sisi kwa siku sasa hivi tunafanya tu hizi testing za kawaida, si chini ya watu 130, 140. Kwa sababu wewe tumekuchukua watu 34 tumewapeleka, hatuna hakika walioacha nyumbani wamekuwa koje. Inabidi tupate information zote hizo. Hii sio kazi ndogo. Na serikali zenyewe hizi chumi zenyewe mnazielewa. Kama hawa wakubwa huko vilemba vimeroa, sisi mkutu utakuwaje? Nataka ili mlielewe sana. Kama Marekani anapiga kelele, kama Mfaransa anapiga kelele, Mtaliana anapiga kelele, Mthailand anapiga kelele, and everybody anapiga kelele. Wewe maskini ya Mungu usipojipanga vizuri itakuwaje? Hilo ilikuwa jambo la kwanza. Na waomba sana Watanzania, tunapenda sana wafanye shughuli zao kila pahala, lakini kama huweki mita 1.5, sio mita 1 in fact, mita 1.5, maana si chafya zetu kali kidogo, zina nguvu, zina shiba. Sisi chafya zetu zina heba, sio kama za wenzetu. Ukipiga hapa inamfika Subi kule anapata habari. Basi weka mita 1.5 kama yule Chancellor wa Ujerumani alivyosema, sio mita 1, mita 1.5, ameongeza kidogo. Kuchukua tu tahadhari. Ningewaomba wananchi ili tunalipuuza. Jana nilikuwa naangalia daladala pale Dar es Salaam, nikasema Mungu tusaidie tu. Watu wameshonana ndani ya daladala hivi. Sisi Zanzibar tukasema jamaa mnakuja na boti, basi kama boti yako inapakia watu 100, hebu chukua 50 badala ya 100. Tupate spacing ndani. Swala la spacing linasaidia si chini ya 50% kupunguza maambukizi. You have to understand, ni simple, lakini spacing ni jambo ambalo linapunguza maambukizi kwa kiwango kikubwa sana. Let us do that. Hii haitaki pesa ya kigeni. Inataka tu hamasa na uono wa mtu. Na ndio maana tunaambia wenzetu mnapokuja ndani ya nchi, tunataka tuilione hilo mapema. Mnakuja ndani ya ndege mmejazana, mnakutaka mge kwenye basi mmejazana, na mnatoka katika nchi ambazo tayari zina matatizo. Tunataka hivi. Nawaomba sana Watanzania popote walipo, wao wenyewe bila ya force. Wenzetu wengine wanapiga bakora. Italy ukitembea barabarani ukikutanika huna kibali, unashtakiwa kwa kosa la mauaji, kwamba wewe ni muuaji. Wengine wameimpose euro 500, 6,000 ukikutana barabarani. India wanapiga bakora kama hawana akili vizuri. Sisi wa rais wetu hawa wanasema jamaa Tanzania maskini za Mungu hawa, tukuwapiga bakora, tukuwalazimisha. Basi hamtaki kutumia tena busara. Naomba tuwasikilize sana viongozi wetu. Wametuomba tukubali sisi wenyewe cautiously kabisa, tujibague, tukae mbalimbali. Hivi waandishi habari hivi tulivyokaa hapa, hatari. To be honest with you, tunataka tutoe hili training, mafunzo haya ya distancing muyatoe kwa nguvu sana. Tunaweza tukapunguza maambukizi kwa asilimia si chini ya 60 kama tunakaa kwenye nafasi vizuri. Tuna mabunge tunakutana, mikutano ya ndani and so on and so forth. Mimi nikitaka ni insist haya mambo mawili makubwa. La msingi sana, wa viongozi wetu wametusaidia, wametoa kauli nzuri tu. Siku moja nikuta kiongozi mmoja analaumu ati viongozi wazuri hawawezi kurupuka kila wakati. Kwanza ili wajue watakuja for reason kwamba hapa nahitajiwa kiongozi mkubwa niseme. Lakini si unasaidizi wako, sio umekaa nafaa kazi. Ndio maana tunajua mimi na ume, hebu semeni huko yanatosha. Maneno haya hatusemi sio wenyewe, tunasema tumeambiwa semeni. Kwanza mtaka mfahamu hilo. Tunasema on their behalf. Hatusemi tu, haturipuki tu. Basi ni maneno ya serikali. Si maneno ya Hamadi. Na hapa kuna katiba inasema kuna executive president. You have to understand that. La mwisho, jitahidini sana msipoteshe habari. Msipoteshe habari. Hata kama waziri kakosea, usitake advantage. Si binadamu tu. Msitake advantage. Tunataka jamii si panic. Unaleta habari za kupanic. Jana mmoja anasema Hamadi amesema tunafunga mipaka. Nimesema wapi? Nimesema wapi? Take an example na mapaka, mipaka kufunga mipaka ni rahisi tu. So mimi sina mipaka. I wish ingekuwa rahisi. Lakini sio rahisi. Sio rahisi. Hatujafunga mpaka. Tulichosema ni kwamba Wale wenzetu walio nje, kutokana na experience ambayo tunaipata, mambo yote ni imported. Tuna mgonjwa pale Pemba, tuna suspect Pemba, ndugu zake kutoka London ndio wamekuja pale, wamekutana naye, hali mambo yameharibika, tunamkuta na mafua na koa na kadhalika. Tukasema hebu mama kaa kwenye isolation center kidogo tuone hali inakuwaje. Lakini hayatoki ndani. Ni ndugu zake wale, alipofika London yule kupimwa tayari ni positive. Sisi tumeelewana jamani? Tumemulika tochi hapa, yuko salama. Kaenda kule ndani kakaa na dada zake, kaondoka, kaenda kule nyumbani London, kufika positive. Unafanyaje katika mazingira kama hayo kama serikali? Ndio tukachukua measures jamaa. Hawa watu tunaopata 2000 3000 wanaingia kila siku, na uwezo wetu sisi wa kuendelea kwa screen ni mdogo, basi angalau tuchukue precautions. Anayetaka kuja sasa aje, ataka kambini, lakini tukizidi siku 3 tutafanya revision. Kwani lazima uje tena na huko mambo sio mazuri? Subiri huko kwanza, na sisi tujipange ndani. Ndio tukisema hatujazuia ndege, hatujazuia boti kusafiri. Maana wengine wananiambia na hata boti zimekabia. Hapana, hatujazuia boti. Tunachosema wenye boti wahakikishe tu watu wanaweka distance katika boti wanaoipanda, wanaposafiri kwenye basi waweke kwenye distance na vile vile angalau tupate usalama wa kujikinga wenyewe.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.